Naomba niwaambie mambo mengi yanayotuumiza leo ni watu tuliowapa access kwenye maisha yetu sisi wenyewe. You opened up a door bila kujua kwamba nani anaishia wapi. Kuna watu umewapa access na maisha yako, so maisha yako yanadhoofika kwa sababu kuna aina ya watu umewasogeza karibu na wewe.
Yes. Yes.
Huna raha tena, you don't have joy because of a certain friend uliyempaka nafasi mwaka jana kwenye maisha yako. Wa chumbani abaki chumbani, wa sebleni abaki sebleni. Na hiyo inaitwa hekima. Hekima ni uwezo wa kujua tofauti. Hekima ni uwezo wa kujua nani anaishia wapi kwenye maisha yako, uwezo wa kujua lini natakiwa kuondoka wapi na wapi natakiwa kubaki, nani natakiwa kuachana naye kwenye maisha yangu na nani natakiwa kumshikilia. It take an eye of wisdom. Maumivu ya kwenye maisha na hasara za kwenye maisha ziko hapo tu. Tumeshikilia vitu tulivyotakiwa kuviacha viende na tukaviachilia viende tulivyotakiwa kuvishikilia, na ndio maana majuto hayakomi kwenye uso wa nchi. Maisha yanakuwa machungu, maisha yanakuwa magumu kwa sababu kuna watu wamejikusanyia ambao wamegeuka kuwa mzigo kwenye maisha yako. Sasa mchungaji, mimi nitafanyaje? Mimi siwezi hata kuachana nao. You own your life. Mmiliki wa kwanza wa maisha yako sio rafiki yako, ni wewe. Mmiliki wa kwanza wa maisha yako sio mama yako, ni wewe.
Yes.
Mmiliki wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Usizuge, yani usibanwe na kiatu. Kiatu ulichovaa ni cha kwako, wewe ndio umevaa, wewe ndio umekinunua, kinakubana, unaumia, na uwezo wa kukivua unacho, lakini bado umekivaa. Nisikilize, mbinguni hautaingia na kusifiwa na Mungu kwa sababu ulitunza urafiki mzuri. Weka kando mzigo ukuzingao kwa upesi na dhambi ikuzingayo kwa upesi. Ni kukosa hekima na akili kufuatilia maisha ya mtu wakati ya kwako hayapigi hatua. Ni kukosa hekima kutumiwa na mtu mwingine kufuatilia maisha ya mtu mwingine wakati ya kwako yamesimama. Ni kukosa hekima. Ni kukosa hekima kuulizwa habari zangu mimi, halafu hajawahi kukuuliza kwamba hivi mwenzangu hali yako ya kiuchumi ikoje, natamani nikunyanyue kidogo, natamani nikusupport kidogo.
Yes.
Ni kukosa hekima kutumiwa kama fumbo la imani la kusolve matatizo ya watu.
Yes.
Sema napokea hekima kutoka kwa Bwana.
Napokea hekima kutoka kwa Bwana.
Siku zote nitajua cha kufanya.
Siku zote nitajua cha kufanya.